And this is Easy, son of a Street. Bana, leo tupo na K2GA kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi yake mpya ambayo ameiachia, sio? So tutapiga naye story mbili tatu kufahamu vitu vingi zaidi. Bana, mambo vipi?
Bwana safi mzee, ni aje?
Fresh, harakati inasemaje mwanangu?
Bwana kama kawa mwanangu.
Tunaona mapokezi makubwa pia.
Kawaida tu.
Kazi inasemaje sasa hivi? Mwaka unaisha huu.
Mwaka unaisha, kazi ndo kama hizo zimetoka. Namshukuru Mungu, mapokezi makubwa, nimepokelewa vizuri, namshukuru Mungu, inanipa hamasa tena nitoe nyimbo hata kesho nyingine. Au unasemaje?
Amini.
Ndo hivyo mzee.
Ndio inakuwa good.
Yeah.
Bana, tuanze kwanza kidogo, tunataka turudi nyuma kidogo. Bana, kwenye kazi zako sasa hivi, kwenye mapokezi ya kazi na ukaribu wako na wale washikaji zako ambao tulikuwepo nao timu moja Kings Music, sasa hivi wapo Konde, nazungumzia Chidi na Kili. Support ipoje kwenye upande wa kazi?
Support haiwezi kuwa sababu wao wapo kwenye kundi lingine, mimi nipo kwenye kundi lingine. Kwa hiyo support hapo hakuna support.
Na yani support yoyote, labda kushata, labda kazi nini na vitu kama hivyo.
Kazi na mara nyingi nawasiliana sana na Kili, kitu ma status pale, naona status zake naambia mzee ya moto, na yeye akiona status zangu anaambia mzee ya moto, hivyo ya.
Tuliona jana ulipiga show kali sana kwenye Batala Da.
Yeah.
Kwanza hongera kwanza, uliua.
Bwana shukrani sana bro. Ulikuwepo wewe?
Yeah, nilikuwa pale.
Haya, poa.
Niliona umepiga show kali sana mwanangu.
Shukrani sana bro.
Moja kati ya ngoma ambayo ulipiga ni ngoma mpya ile.
Yes, ngoma mpya katika hiyo EP yangu.
Yeah, tunaona mapokezi yamekuwa makubwa, watu wameipokea kwa kiasi kikubwa sana.
Kabisa, mwenyewe sijaamini kama hivyo. Niliona kama nyimbo imetoka labda mwezi wa 9 si wa 10 huko au mwezi gani si umetoka huko.
Wewe ukionaga mashabiki wanapokea kazi zako kama vile, uwaga unaongeza kitu gani kichwani kwako? Yani uwaga unapata kitu gani?
Kichwani kwangu naona kama vile niongeze zaidi ya ile, kwa sababu kwa naamini kwa nikifanyaga kazi sasa kazi zirudi, yani zifanane na kazi ambazo nilizozitoa. Kwa hiyo naona kabisa kwa kuna vitu inabidi niviongeze, mali kwa ladha iliyokupo leo niongeze tena, kama sukari leo niloweka hii, kesho niongeze tena nyingine sukari.
Moja kati ya comment ambazo tunakutana nazo sana kitaa ni kuhusiana da K2GA, mbona kuna kama vionjo fulani anafanana na King.
Yeah.
Ile inakuathiri vipi ukisikia comment kama hizo kwa mashabiki?
Mimi ni asili chochote, kwanza nasikia raha tu. Kwa sababu kwa ni first born wa mzee pia hivi kama hapo wewe unaambiwa umefanana na babako unajisikiaje?
Yeah, ndio. Najisikia vizuri.
Unasikia vizuri. Nafanyaje sasa?
Lakini unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaongeleka sana, labda tukizungumzia albamu ya Mkali King.
Yeah.
Yeah. Watu wanasema kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine ukawa umeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuviandaa labda.
Hili swala nakutana nalo sana, nilishasema na narudia tena. Sijashiriki kitu chochote kwenye ile album. Labda kuna nyimbo ya Ndombolo tu basi. Lakini kwengine kote sijashiriki chochote.
Okay, mwaka unaisha, mwaka unakuja tena mwaka 2022. Tumejipanga vipi?
Bwana, mimi nimejipanga kikazi zaidi, ndio maana hata albamu hii kwenye EP yangu nimesema na safari. Kwa naanza safari yangu kibabe. Kwa nilichoomba tu mashabiki zangu kwa wajiandae na mengi sana ya kuwafurahisha. Yaani kwa sijui nisemaje, ila tuombe Mungu tu mwakani tufike wote salama. Yes, kuna mengi yanakuja.
Pengine mwakani tunaweza tukakutana na ngoma ya Mkali K2GA akiwa na msanii yeyote kutokea labda Konde ama labda kutokea labda Wasafi.
Tuseme inshallah.
Yeyote anaweza kutokea.
Tuseme inshallah.
Rayvanny ama Ibra.
Sasa hapo nitakuwa sasa nishatoa sasa hiyo surprise yenyewe, tuseme inshallah. Yoyote atakayekuja, mimi nitafanya collab nyingi kama nilivyosema mwakani, na yoyote atakayekuja inshallah.
Okay, tunazungumzia tuzo kubwa za Afrima. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea huko, wanasema kwamba support ni ndogo. Sisi hapa tunayowapa ni kubwa wa Nigeria labda na nchi tofauti ambazo ni jirani. Lakini wao support ambayo wanaonesha ni ndogo. Wewe kama swala kama hili, wewe unalizungumziaje?
Inatokea support ya aina gani yani sijajua.
Kwenye labda mfano tunaenda show Nigeria, mapokezi ya kule yanakuwa tofauti na wao wakija huku. Wewe labda unaizungumziaje issue kama hiyo, unaizungumziaje?
Ni kwa sababu kwa muziki wetu sisi wenyewe tunaukimbia, tunafuata muziki wa wageni. Shanifahamu, na ndio maana inatokea hivyo. Lakini kama muziki wetu wenyewe tukiupa kipaumbele, Ina maana kwa kokote ambapo Nigeria mziki wao unawapa kipaumbele sana wasanii wao. Ushanifahamu? Ndio maana Nigeria huwezi kumkuta anaimba staili za nchi nyingine, wanaimba wao tu. Sio, umenifahamu? Hata sisi pia inawezekana tukakaa kwenye Bongo Flava yetu tu tukapambana nayo, tukaandamana na nchi nyingine pia wakatuiga sisi, sio sisi kuwaiga wao.
Da, bana, kuna ladha fulani ambayo unayo K2GA, yani ni ladha fulani ambayo amazing sana na kitofauti. Sio, unaelewa, tunaona ni unabadilika lakini unakuwa ni pale pale, una ladha yako tofauti. Tofauti na watu wengine, wasanii wengine tunaona wanabadilika, labda hata wakija labda kwenye mapiano, tukija katika muziki ambao wanafanya, waga wanabadilika. Ni kwa nini ubadilike, unakuwa kwenye ladha yako tofauti, yani ile ile unabaki pale pale?
Kwa sababu kwa nimefundishwa vitu vingi sana. Cha kwanza, msanii lazima uisome biti, na lazima biti ujue inataka nini, sio nifahamu eh? Na hicho kitu ambacho tulichojifunza hicho ni kikubwa sana, ambacho kwa wasanii sio wote ambao wapo hivyo, ni wachache sana. Na namshukuru Mungu na mimi pia ni miongoni mwao, ila bado sijafikia huko kwenye miongoni mwao, lakini nahisi nipo kwenye harakati hizo. Kwa namshukuru Mungu na ndio maana wananikuta nipo kwenye hiyo njia.
Maisha ya K2GA, Kings Music na akiwa nje ya Kings Music yana tofauti ama ni yale yale? Labda kama huku ni tunaishi maisha fulani hivi ya uzungu sana, alafu tukija kitaa tunakuwa tunabadilika ama ni vipi?
Mimi niko hivi hivi kama unavyoniona mzee. Yaani kwa sibadiliki, sivani chochote. Utaponiona leo ndo utaponiona kesho. Yaani niko hivi yani. Mimi si act maisha. Yaani niko hivi mzee. Yeah.
Okay, tunajua kwamba Alikiba na Diamond kidogo wana utofauti, tunaelewa na watu wanaelewa, tunajua. Sasa kwenye upande wako wewe kimuziki, labda nataka kufanya collab na upande wa pili labda wa nani, upande wa pili wa bosi wangu, tuseme namzungumzia Diamond, lebo ya Wasafi, nataka nifanye moja ya msanii wa Wasafi, inakuathiri kiupande mmoja ama mwingine? Labda
Hainiasi sababu ni biashara. Ni biashara ikiwa sawa wote wanaweza kufanya collab na sehemu yoyote. Lakini kama ijawa sawa haiwezekani kufanyika hicho kitu. Ushanifahamu eh? Au muziki ni biashara, muziki ni kazi. Yeah.
tunaelewa ni biashara, lakini tunaelewa ni biashara, lakini pia Alikiba na Diamond tunaelewa ni wapo tofauti, sijui tunaelewa. Lakini labda mfano na ngoma hii ni msanii fulani anaweza akakava wa Wasafi, ni lazima afanye mtu wa Wasafi. Unajua bosi kasema haiwezekani. Hii labda ishawahi kutokea labda
Akisema haiwezekani maana yeye ni msanii mkubwa na ana jicho lake la pili ambapo anaona hii kazi inaweza ikawa mbaya ikawa nzuri. Anaweza akakataa pia. Hata mimi kuna kazi zangu nyingine na nikatalia, usitoe nyimbo sasa hivi, utatoa baadaye. Nakubali.
mwakani tuna mpango wa kwenda Nigeria kufanya jambo lolote kubwa la.
Tuseme inshallah. Mwakani ujue, mwaka ujue kuna watu wanakufa, wamekufa leo unajua.
Tunaelewa, lakini kuna watu wanaanza mwaka vizuri alafu.
Tuseme inshallah chochote kitachotokea. Mimi nasema kwa sababu mimi kesho yangu sijui, wanaogopa sana kusema kesho nitafanya kitu fulani. Ila ikija kesho nitafanya. Ikija kesho itatokea nitafanya hivyo, lakini tuombe Mungu tuvuke mwaka salama, mwakani pia tuingie tukutane tena hapa, tutaniuliza maswali hayo alafu nitakwambia nishaenda au nisharudi. Yes.
Okay. Nataka useme kwa mwaka 2021 ni ngoma gani ambayo umeitoa alafu kwako kidogo ipo fresh na unaikubali kinoma noma?
Mimi nyimbo zangu zote, yani ukiniambia hapo unanivuruga akili.
Yaani tunasema katika listi unaweka namba 3 ngoma zako kali kwa mwaka 2021. Ya kwanza inakuwa na ngoma gani?
Ngoma zangu kali. Ngoma yangu kwanza ni 2021, nimetoa nyimbo mimi hapa. Ngoma yangu basi itakuwa ni hii hapa. Hizi tatu ndo hizo hizo.
Ndio hizo tunazozungumzia.
Ndo hizo hizo hadi kwa ni wewe, Danga bado. Hizi ndo ngoma zangu pendwa.
Ndio hizo tunazozungumzia ngoma zako.
Ndo hizi hizi.
Nataka unipangie labda au okay, nataka unichagulie moja ambayo nzuri.
Moja ni Danga, hizo Danga nini Goma iko sawa, ni wewe iko sawa, Danga iko sawa.
Comment gani ambayo uipende kwenye mitandao ya kijamii?
Hamna comment ambayo sipendi, comment zote mimi nazipenda. Hata ukiniambia wala wewe unazingua, ndio huwaga na enjoy. Tena hiyo ndo nacheka, nasoma afu nacheka.
Okay, nataka nijue pia. Ni kozi gani ambayo huwezi ukapita lazima yani u reply.
Nini?
Comment gani ambayo lazima ukipita kwenye page yako lazima u reply?
Comment zote. Sana sana comment ambayo utayonishauri kwenye mambo yangu, yani kwa K, mimi naomba ungefanya kitu fulani, ungefanya kitu fulani, ungefanya kitu fulani, nahisi ingekuwa vizuri zaidi. Au K, kitu fulani mimi sijapenda.
Ile comment fulani ambazo za kunijenga, msinifahamu hizo mimi nitaeka bwana, shukrani sana bwana.
Kwenye lebo kubwa Kings, labda Wasafi na Konde, kunakuwa labda mfano bosi Alikiba na Diamond, labda Harmonize na Alikiba, Harmonize labda na Diamond, wakiwa labda wanarushana maneno kwenye mitandao, labda kwenye posti, kwenye nyimbo, waga kuna nani ni mmoja wa wasanii wa lebo anakuwa anaingilia kati, labda Ibra, labda nani anaingilia kati.
Yeah. Yeah.
So wewe hatukuone yani kwenye mishemishe hizo yani. Ipoje hii?
Sasa hizo mishemishe mimi zinanihusu?
Tunaona Ibra labda anaingilia kati issue ya bosi.
La, hiyo haya mambo mengine mimi haya mambo yanihusu kiukweli. Na hapo hakunaga bifu kwetu sisi.
Okay,
Hakunaga hivyo vitu.
neno moja kwa watu ambao wanakuangalia na mashabiki zako wanaopenda pia mziki mzuri kutoka kwa K2GA, una neno gani kwao wa mwaka 2021 kabla hujaisha?
Bwana, mimi cha kwanza nawapenda sana, nawashukuru sana kunisapoti na wasiache kunisapoti. Kuna mengi sana yanakuja. Kuna AP yangu nimetoa, hiyo ni nyimbo tatu, ni Wewe, Danga na Goma. Bwana nisupportini sana aisee, kwani support yenu nyinyi ndio furaha yangu mimi, na furaha yenu nyinyi ndio matumaini yangu mimi kuongeza kitu kizuri zaidi. Hicho tu mzee.
Unaweza kutupa kionjo cha ngoma ambayo unaipenda, ulisema ni Danga?
Yes.
Unaweza kutupa kionjo kidogo?
Kudanga umedanga sana, umepata jina, una lolote ulofanya ushupa dadada, aujapanga makeup kutwa nywele za kichina, unaka kwa mashosti zako we kwako huna soko huna, wamekuchoka dada, hata mchati upati umedoda dada, hata madango kipata warudi tena, hata ila mchezo nakosa kijumbe kakufuta jina, aidanga danga aidanga upate.
Nakubali mwanangu. Sasa tunataka tumalize hapa kidogo.
Shukrani sana
Kuna ngoma ambazo zipo kwenye simu yako, najua ni ngoma nyingi ambazo napenda kuzisikiliza, lakini ngoma gani ambazo huwezi ipite siku lazima uzisikilize? Yaani haiwezi pita siku lazima nisikilize ngoma fulani ili nipate vibe labda la kuendelea na maisha mengine.
bwana. Mimi kwanza napenda kujisikiliza mimi na watu wengine tofauti, lakini sana sana kwa nikitaka hata kulala nasikiliza ngoma zangu mwenyewe ambazo nalala.
Yaani moja ambayo unaipenda sana.
Moja ninayoipenda naweza nikwambia mimi nazipenda zote. Mimi nakwambia ngoma zangu mimi zote nazipenda. Wewe vipi wewe?
Asante sana kwa timu yako.
Wewe shukrani sana.
Bana, I think utakuwa umepata chochote kitu kutoka kwa K2GA. Tupiga naye story mbili tatu na amepata kutufafanulia ama kutufahamisha mambo mengi zaidi. Mimi naitwa Wahid Boy, usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Think next time. Bye bye.